Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Amina Mtume, kuna maswali ya Grace Agrey Mwansasu akiwa Zenge, mtaa wa Grace.
Grace Agrey Mwansasu ana swali kwa ajili ya kipindi maalum ambacho tuko kwa sasa kwa kupitia Homina Gospel Radio, kama ulivyoweza kutangaza kwamba tuko live.
Agrey. Amina. Amina. Amina.
Manake mitandao yote ya huduma, mitandao yote ya Homina Gospel Radio na Radio Box kwa mataifa yote.
Amina.
Amina, karibu sana.
Swali lake anauliza, anasema samani Mtume, naomba maarifa zaidi juu ya hili jambo. Kwa mfano, mimi Grace Agrey Mwansasu nimeenda madhabahuni Homina nikiwa na changamoto tatu, lakini nilivyofika madhabahuni katika kujieleza kwa mtumishi wa Mungu changamoto zangu ili niombewe, nikaeleza mbili, moja nikaficha inayohusu ugonjwa wa ukimwi. Je, naweza kupokea uponyaji kimya kimya bila kuwa muwazi kwa mtume, kwa sababu unaendelea kuabudu pale pale madhabahuni Homina? Ndio swali lake.
Ni mfano au ndio maisha anayoyaishi? Ni swali.
Amina.
Anataka kujua, anataka kufahamu, na kama anataka kujua, anataka kujifunza zaidi. Manake ametangulia neno linaloitwa maarifa.
Amina.
Ndugu watangazaji na wasikilizaji, neno maarifa linabeba neno elimu. Kwa hiyo hapa tuzingatie kwamba anaumwa yeye au haumwi yeye, ila anataka kufahamu, anataka kujifunza. Neno maarifa maana yake elimu. Na elimu ambayo Grace anataka aijue, aifahamu, ajifunze zaidi. Mimi natoa elimu ya kiroho. Ni elimu ya kiungu, sio elimu ya kidunia. Kwa hiyo elimu ya kiroho, elimu ya kiungu ya kimbingu inakuwa tofauti na elimu ya kidunia, yaani elimu ambazo wanatoa wanadamu chini ya jua. Lakini kulingana na swali lake kwamba mfano amefika kwenye madhabahu ya Homina, akawa na changamoto tatu ambazo ni tatizo kwenye maisha yake.
Amina.
Lakini mbele ya mtume akaeleza changamoto mbili, ile ya tatu akaificha. Je, hii aliyoificha ana uwezo wa kupokea uponyaji? Ni swali ambalo kwake linataka kujenga.
Amina.
Na ninapenda kusema sana, sio kwake tu, kwa sababu ni elimu, na hii elimu tayari inaruka kwa mataifa yote. Ni wengi watu wamekaa kwenye ufahamu wao na akili zao, wako kama Grace, wanataka kujifunza.
Amen.
Kwa sasa, kwa sababu ni elimu ya kiroho ya uponyaji ya kimbingu, Grace, sio lazima ukifika mbele zake mtume ukajieleza matatizo yako, sio lazima. Na kama umepata neema ya kujieleza sawa, lakini unataka kujua, ulijieleza mawili, la tatu ukijieleza, na hii la tatu ni HIV. Hatusemi Grace anaumwa HIV. Maana haya masikio watu wanasikia na masikio ya mwilini.
Ni kweli.
Tumia masikio ya rohoni. Grace anawakilisha jamii nzima, dunia nzima, ufahamu. Kumbukeni nimesema maarifa maana yake ni elimu.
Amina.
Maarifa maana yake nini?
Elimu.
Ni elimu. Maana yake Grace leo amewakilisha jamii nzima kujifunza ibada za kiroho na za kimwili.
Amina.
Kwa hiyo sio lazima useme kwa mtume kwamba mimi nina changamoto hii na hii na hii. Kwa ukifika ibada mfano ya Alhamisi au Jumapili, ukaungana pamoja na sisi, kama umejiungamanisha katika roho na kweli, ukabeba imani ya kiwango cha hali ya juu, ukafuata kanuni na misingi ya maelekezo ya mtume kwa ibada husika, utapokea. Kwa hiyo naomba tu kujibu kwamba sio lazima utoe maelezo.
Kwa kama ulitoa mawili ili la tatu kutoa, lakini upo kwenye madhabahu ukijiungamanisha katika roho na kweli, Mungu uzuri anaangalia roho yako. Wewe ndio unayelia huo muda kwamba mimi HIV inanitafuna, utapokea uponyaji.
Amina. Amina.
Dorcas juzi aliuliza swali moja hivi kwamba hivi pale unaposema ukimwi mara hela sijui kilimo hivi, sasa tuende wapi?
Amina.
Moyo wako kwa ule wakati hitaji lake ni nini? Hizi ndizo ibada za kiroho hasa nilizotumwa nazo mimi Mtume GK Mwansasu, zinatazama moyoni mwako unalia na nini. Kwa Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayesimamia hizi ibada ndiye anayechunguza moyo wako kwa ule wakati, kwamba huyu kilio chake sio pesa, ni HIV. Na kama kweli unastahili kupokea, unapokea, sio lazima umwambie mtume. Amina.
Amina. Lakini pia swali lake la pili anauliza, anasema hivi, kuna utofauti gani wa kumjua Mungu na kumwamini Mungu?
Okay. Kuna utofauti gani wa kumjua Mungu na kumwamini Mungu?
Amina.
Amina.
Unaweza ukamjua Mungu vizuri lakini usimwamini. Huo ndio utofauti wake. Unaweza ukamjua Mungu vizuri, ukamsoma, ukaenda vyuo, ukamsoma Mungu, lakini usiamini kwamba huyu Mungu ninayemjua kweli ana uwezo wa kutoa HIV.
Mm.
Una uwezo wa kumjua Mungu kwa kusoma, kwa kufundishwa, kwa kuhubiriwa, lakini usiamini huyu Mungu kwamba huyu Mungu ana uwezo wa kufanya ndoa yako iweze kupokea amani. Kwa hiyo pana utofauti mkubwa sana wa kumjua Mungu na kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu kunabeba utakatifu.
Amina.
Kwa sababu ya nini? Ibada zake ni za rohoni, zinabeba imani. Ndio maana neno la Mungu lililoko ndani ya Biblia linasema hivi: imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo, kwa sababu ni ibada za kiroho zinahitaji imani.
Amina.
Kwa hiyo kumjua Mungu, kumfahamu Mungu, kuna utofauti na uwezo wa kumfahamu Mungu kwa kufundishwa, lakini ukaamini kwamba bila kufundishwa na mwanadamu au chuo chochote, ukaamini kwamba kuna roho wa kweli wa Mungu akakupa imani kwamba ni kweli Mungu ana uwezo wa kufanya hiki kitu. Kwa hiyo hizi ni ibada ambazo zimetofautisha. Kuna utofauti mkubwa sana katika hilo.
Amina.
Amina. Mtume, nami nina swali.
Amina.
Na swali langu kwamba je, kuna magonjwa ambayo mtu anaweza kuumwa kwa sababu ya laana?
Je, kuna magonjwa
ambayo mtu anaweza kuumwa kwa sababu ya laana?
Ndiyo. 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 Chanzo cha magonjwa ni laana. Ni laana.
Amina.
Ni laana. Kwa tatizo lote ambalo aliona mwanadamu analipitia ni kwa sababu alilaaniwa. Umeelewa?
Amina.
Kwa sababu alifanyaje?
Alilaaniwa.
Kwa hiyo shida yote na dhiki unaoona unapitia mwanadamu chini ya jua inatokana na laana. Lakini labda ungeniuliza hiyo laana nani aliyeiachilia? Lakini wewe kwa sababu umeuliza neno laana au tatizo, je, kuna tatizo lolote ambalo chanzo chake inawezekana ni laana? Ni ndio. Kwa sababu matatizo yote, mfano wa mauti ni laana.
Amina.
Tulilaaniwa. Hebu tufungue hiyo Mwanzo. Tufungue hiyo Mwanzo. Tufungue hiyo Mwanzo.
Mwanzo.
Anzia Mwanzo 3. Mwanzo 3 Anzia
Mstari.
Hiyo tatu unaisoma tatu yote inaelezea dhambi na adhabu yake.
Amina.
Mmenielewa?
Amina.
Dhambi na adhabu yake manake laana. Mungu alitoa laana mara hapa.
Mm.
Amina.
Na hii laana ikenda kumwangaukia, ilianzia kwa nyoka kwanza.
Mm.
Nyoka aliambiwa umelaaniwa. Umeelewa? Umefanyaje?
Umelaaniwa.
Umelaaniwa. Alafu pili, hiyo laana ikahamia sasa kwa mwanamke. Hiyo laana ikaenda kwa mwanaume.
Amina.
Kwa nini mwanaume alipokea laana? Ni kwa sababu alimsikiliza
mwanamke.
Anzia hiyo 10 na ngapi? Anzia 14.
Amen.
Ehe, Bwana Mungu akamwambia nyoka.
Inasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
Umelaaniwa wewe. Tatizo lolote unaoliona kwa mwanadamu analiishi, chanzo chake ni laana.
Amina.
Endelea.
Na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Kuliko na wengine wote, manake huyu alitenda swala chafu sana ambayo alikumpendeza Mungu.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Manake malaika wote, umesikia? Malaika wote, huyu malaika huyu anayewakilisha upande wa nyoka huyu amelaaniwa kuliko malaika wengine wote.
Amina.
Ehe.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Kwani simba anatembelea tumbo?
Hapana.
Kwa hiyo huyu nyoka alikuwa atembelei tumbo. Unajifunza nini hapa?
Nijifunza inawezekana kuna alichokuwa anakitumia kutembelea kwa tumbo.
Ehe, endelea.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Unaona vita iliyopo hii, na nimeifundisha hii vita.
Amina.
Mwanamke vita anayoipitia chini ya jua dhidi ya shetani ni kwa sababu ya laana. Kwa wewe mwanamke ambaye hauko ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, unapitia hiyo changamoto kwenye ndoa, ni laana. Uzuri Dorcas umeuliza tatizo, wewe umesema ugonjwa, lakini sisi tunajumuisha tatizo lolote lile.
Amina.
Kwa sababu ugonjwa ni tatizo, kutokuwa na pesa ni tatizo, kulima kutovuna ni tatizo, changamoto ya ndoa ni nini?
Amina.
Ni tatizo.
Tatizo.
Ndio maana huduma ya Homina ipo kwenye ibada zake kwa ajili ya kuondolea nini hizo changamoto. Kwa chochote unachokiona unakipitia wewe kwenye ndoa, tambua kwamba ni laana, manake kuna tatizo, kuna kitu ulikifanya ambacho hakiendani na mazingira husika. Unasikia kabisa mwanamke, hayo ndio yapitia kwenye ndoa ni laana. Maana yake fanya toba.
Amina.
Sasa utaenda kutubu wapi? Ndio maana mimi nimekuja ili magonjwa, ili ndoa yako ipate amani. Njoo Homina, njoo kwa Yesu ambaye ni Kristo. Yeye ndio mwenye mamlaka na uwezo wa kukuondolea laana ile. Laana inapofutwa, ikishafutwa laana, ugonjwa unaondoka, amani ya ndoa inarejea. Ndio maana ya ibada, ndio maana ya kutumwa kwangu mimi. Kwa hiyo ningependa tu kukuuliza kwamba magonjwa yote unayoyaona wanapitia wanadamu, chanzo chake ni nini? Ni laana. Na ni kweli laana ina uwezo wa kusababisha matatizo kwa mwanadamu.
Amina. Lakini Mtume kwenye Kumbukumbu la Torati ile 28 ile kuanzia mstari wa 15 na kuendelea, ile mistari kuna sehemu Mungu anasema nitakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri. Sasa sisi kwa nini tunapigwa kwa majipu ya Misri wakati sisi tuko Tanzania?
Misri kwenye neno la Mungu linasimama utumwani, linasimama kwenye utendaji wa dhambi nje ya Kristo. Ndio mfano tu, sio hii Misri nchi a.
Amina.
Yaani sehemu kokote ambako mwanadamu unaishi ndani ya dhambi kwa mfumo wa kibiblia kunaitwa Misri, manake upo utumwani, sio halali yako.
Amina.
Kwa hiyo Misri unaoisoma hapa ilisimama kwa niaba ya mifumo kiroho. Umesema ni Kumbukumbu la Torati ngapi?
28 kuanzia kwenye huo mstari wa 15.
Soma inasemaje? 28 kuanzia
Kuanzia mstari wa 15 na mstari mwingine inaendelea.
na mstari mwingine unaendelea kote, kumbona mbali sana. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana.
Amen.
Naona? Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, Usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Usipotembea kwenye msingi wa kanuni ya Mungu wa kutotenda dhambi, laana mojawapo ni magonjwa. Laana mojawapo ni hiyo ndoa kusumbuliwa, ni kwa sababu hujaokoka, ni kwa sababu hujakaa na Mungu wa urejeo.
Amina.
Kwa laana inaletwa baada ya wewe kuasi, kumkaidi Mungu, kukaidi maagizo ya Mungu. Kwa wewe leo hii unapokaidi huu ujumbe ambao mimi leo nauleta kwamba mimi Mtume JK Mwansasu nimetumwa kukutoa kwenye madhabahu za ukoo wako, kwa sababu zinaonekana ndo chanzo cha hayo na matatizo unayopitia na changamoto unayopitia. Ukiendelea kukaidi hayo magonjwa yataendelea kuishi kwako.
Amina.
Hiyo ndoa utaendelea kupigwa mapengo kila kukicha. Mtoto wa kike ulikuwa mzuri tu, mapengo utafikiri. Laana maana yake ndo mfumo huo.
Amina.
Neno Misri ni mfano, ni mfano.
Amina.
Leo hii ndani ya Kristo, ndani ya neema ya Yesu Kristo, hayo maisha unayoyapitia, upo Misri. Misri ulikozaliwa kwenye ukoo wako, asili yake ndo hayo unayoyapitia. Ndio maana mimi nimekuja kukutoa utumwani. Na ni kwa nini? Sio asili yako, uliumbwa kwa mfano wake Mungu. Ndio maana Mungu anashauri, fanya rejea, fanya toba, fanya toba ewe mwanamke, kumaliza hii vita ya kwako na shetani.
Amina.
Fanya toba, njoo kwa Mwansasu.
Amina.
Kitembea kwenye msingi, maisha yako yatabadilika.
Amina. Lakini mtume, nina swali la kuongeza ulipozungumza kwamba kuhusiana na kwenye matatizo, kwamba hata changamoto ya ndoa pia nayo ni sehemu ya matatizo. Na swali langu ni kwamba uliposema kwamba mtu anakutana na matatizo ni kwa sababu hajamkiri Yesu ambaye ni Kristo ama atembee katika kanuni. Mbona kuna watu ni watumishi wa Mungu na wana makundi ya watu wanaoongoza na wana changamoto za ndoa?
Watu ni watumishi
wa Mungu
na wana makundi,
Wana kundi kabisa la watu kuanzia 10 anawaongoza na wana changamoto ya ndoa.
Yeye huyo ni mtumishi wa Mungu wa namna gani?
Ni mchungaji.
Anachunga nini? Mbuzi, kondoo au anachunga nini?
Anachunga watu.
Hivi nimekwambia kwamba mganga wa kienyeji ni wakala wa nani?
Wa shetani.
Wa shetani.
Shetani ni nini?
Ni roho.
Na ni Mungu jue. Asili ya Mungu wa kwetu ambaye ni Mungu wa miungu, hakuna changamoto ndani yake. Kwa nini? Unapomwendea Mungu wa kweli, Mungu wa miungu, unakuwa tayari umefanya mabadiliko. Manake umeachana na miungu ya kwenu, umekubali kutoka utumwani. Manake huyo mchungaji, kwa swali lako, kama ana changamoto ya ndoa, huyo sio mchungaji wa Mungu. Na kama anasema ni mchungaji wa Mungu, anasimama kwenye neno hili. Lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana. Kumbe laana inatujilia pale ambapo tunakuwa wakaidi, hatujapata nafasi ya kusikiliza sauti ya Bwana, hatujapokea maagizo ya Mungu. Mungu anasema fanya hivi, we unafanya hivi. Kwa huyo mchungaji unayeuliza, unayesema, tambua kwamba yeye hamsikilizi Mungu wa miungu. Ndio maana ana laana, ana changamoto ya ndoa. Huwezi ukakutana na mimi niliyotumwa na Mungu, nachunga watu zaidi yao, eti niwe na changamoto ya ndoa mimi kwa misingi gani? Wewe jiulize wewe mwenyewe, mimi nitakuhudumia wewe?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nitamletaje mimi Mungu kwangu aondoe ndoa yako wakati mimi ya kwangu hajaondoa? Nataka ufunguke. Kristo amerejea.
Amina.
Na miaka 1000 ya urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo ameachilia ufahamu. Nataka ufahamu.
Amina.
Kuitwa mchungaji sio tija. Kuchunga wengi sio tija. Tija ni matokeo ya ibada zako wewe kuwa mchungaji.
Amina.
Wewe ukiona wachungaji wengi wana changamoto ya njaa, Hawana mavazi, ndoa zina shida, watoto wao ni wagonjwa. Tambua hawa Mungu anaomtumikia sio huyu Mungu wa miungu. Kama ulikuwa hujui. Nina mfano, mimi utakuja kunikuta naumwa, wala watoto wangu, wala utakuta mimi nalala na njaa. Wala utakuja kukutana na ndoa yetu mimi na changamoto ndoa yangu kivipi? Anayeishi si mie.
Amina.
Ni Yesu ambaye ni Kristo. Muulize huyo mchungaji, wewe unamtumikia Mungu yupi? Na kama unasema unamtumikia huyu Mungu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, wewe ni mkaidi kwake. Amesema lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake, manake utembei kwenye misingi na kanuni ya Mungu. Ndio maana wewe mchungaji ndoa inakusumbua. Ningekuwa mimi huyo mchungaji ananichunga mimi nachapa raba. Sasa mchungaji ana changamoto na ndoa. Alafu na wewe Dorcas unaenda kwa huyo mchungaji. Atakwambia bana, sasa wewe tuwe sare sare. Sasa nataka kurahisisha kumaliza. Tuwe
sare sare.
Tubadilishane. Wewe ubaki na mimi, alafu mama mchungaji abaki na mume wako. Lakini kumbe mngekaa chini msikilize sauti ya nani?
Ya Mungu.
Mungu anawaagiza mfanye nini ili yeye apate nafasi kwako. Huu ujumbe ni mrefu sana, lakini ni maonyo.
Amina.
Tunateseka wachungaji, ndoa zetu zina shida, na huku tunachunga, tunasema tunachunga kondoo wa Mungu, ni kwa sababu tuna shida, sio wasikivu mbele zake Mungu. Hatutembei kwenye kanuni ya misingi ya Mungu.
Naomba niongezee swali hapo mtume.
Sawa.
Kuna uwezekano wao wachungaji ama watumishi wa Mungu na wao wakaandamwa na madhabahu za ukoo wao?
Tena sana tu. Si ni mwanadamu?
Amina.
Ni mwanadamu. Na hakuna kesi kubwa. Kuna wachungaji waliitwa kweli, lakini wamepigwa, ule wito umekwisha, ni kwa sababu wamepigwa na madhabahu zao. Ndio maana mimi nimetumwa kushughulikia nini?
Madhabahu.
Kuna wachungaji wengi walitumwa na Mungu, wengi sana, lakini zile ibada za Mungu zimeyeyuka, hazieleweki. Madhabahu mojawapo ni swali lako wewe. Hivi wewe, neno la Mungu linasema ibada njema inaanzia wapi?
Nyumbani.
Alafu nyumbani kuna mgogoro, kuna ibada huko unakwenda?
Hapana.
Manake madhabahu za ukoo upande wa mkeo au ukoo wa kwako wewe ni chanzo cha kuharibu kazi ya Mungu uliotumwa. Ndio maana mgogoro unaanzia nyumbani. Mkeo anashindwa kukuheshimu, mkeo kama mama mchungaji anashindwa kutembea kwenye kanuni na msingi wa Mungu, ni kwa sababu madhabahu anataka, miungu yenu inataka mkaajibike kwao. Wewe umetoka kwenye ukoo wa kichifu, umetoka kwenye ukoo wa kiganga, umetoka si kwenye ukoo wa namna gani. Injili kwako ya Kristo itakuwa ngumu mpaka ushughulikie madhabahu hizi za huu ukoo. Kwa swali lako Lucy, kuna wachungaji wengi mpaka sasa, na nimefundisha sana sana tena sana.
Amen.
Wengi hawaoni nguvu ya huduma zao au wito wao, ni kwa sababu ya madhabahu za koo zao. Kwa ni kweli madhabahu za ukoo zina uwezo wa kufifisha mafuta au upako au nguvu ya kiroho ambao uliibeba wewe mchungaji katika madhabahu yako. Mliona wenyewe yule mama nabii siku ile hapa madhabahuni.
Amen.
Ameachana na mume wake. Chanzo alikwambia nini? Alikwambia mume wake anaona huduma ieleweke, ameamua kwenda upande Yeye akaona hapana, sio na yeye jamaa, sio yeye.
wa pili.
Zile madhabahu za ukoo wake zinataka kaajibike huo upande.
Amina.
Amina.
Amina. Lakini mtume, sasa hiyo changamoto ya labda ya mtumishi kwamba ndoa yake inasumbua, kuna uwezekano wa kuambukiza kwa washirika?
Lazima. Lazima. Unajua ndoa ya mchungaji na mama mchungaji inaposumbua, ile ni roho inayosumbua katikati yao.
Amina.
Kumbukeni kila changamoto mnaoiona ni roho. Nimewaambia hivi kwamba ibada kumbe hata za waganga wa kienyeji tulikuwa hatujui, na zenyewe tuna uwezo wa kuzihalalisha, ni ibada za kiroho, kwa sababu wao ni mawakala wa shetani na shetani ni roho.
Amina.
Huyu shetani katika uroho wake anasimamiwa na miungu na madhabahu za koo husika. Yule mganga amekaa pale ni kwa sababu kwenye ukoo wao walikotoka kuna ibada za kiganga.
Yaani wanaagano na shetani kuwa waganga.
Amina.
Kwa hiyo hii ni roho. Na hii roho kama ukijua ikikaa popote pale inaambukiza. Umeelewa?
Amina.
Kama tu mchungaji anakuja madhabahuni ana manunguniko, ile ni roho. Na nyinyi wote mnalishwa kile ambacho yeye ndo anacho kutoka nyumbani kwake. Kama ulikuwa hujui maana ya kuambukiza, mchungaji anachokuhubiria ni kile anachokiishi.
Amina.
Kama mimi ni wa madeni, manake ile roho ya madeni lazima wewe waumini wote watakuwa ni wa madeni. Mchungaji kama ni mzinzi, waumini wote ni wazinzi. Mchungaji yeye mwenyewe ndoa yake inamsumbua, manake ile roho inahamia kwa waumini. Na wale waumini ambao walikuwa wanaishi kwa upendo, ile roho inaambukiza, wanaanza kugombana. Kwa sababu ndio roho wanaoishi mara pale. Kwa hiyo ni kweli roho ya namna iliyobeba mchungaji ina uwezo wa kuambukiza kwa waumini, kwa sababu roho aliyoibeba mchungaji ina uwezo wa kuwaponya waumini.
Amina. Amina. Mtume, nina swali lingine ulipokuwa ukizungumzia kuhusiana na changamoto za ndoa, na swali yangu ni kwamba je, kwa wale ambao labda wanandoa waliachana ndani ya miaka 10 imepita, kuna uwezekano wa kurudiana tena? Na kama wakirudiana, je, kuna madhara yoyote yanaweza kujitokeza?
Kuna madhara makubwa sana yana uwezo wa kujitokeza. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Kwa nini mnarejeana? Kwa nini mnarudiana? Kwa nini? Alafu nishawaambia, mnasikia?
Amina.
Mimi leo hii niko hapa kwa ajili ya kutatua tatizo ambao wewe unaliishi sasa hivi.
Amina.
Lakini sipo kwa ajili ya kupandikiza matatizo kwako. Ndio maana mimi mambo ya kukuchagulia mchumba sina kwenye madhabahu yangu.
Amina.
Lakini makanisa mengi wanachambuliana nini?
Wachumba.
Manake ndio roho iliyopo. Umesahau nini wewe miaka 20 unataka kurudiana? Umesahau nini? Wewe ni mtu mzima, umesahau nini?
Hakuna.
Ah, sema vizuri.
Hapana, kwa upande wangu mimi sijasahau kitu.
Unataka nini?
Baadhi ya watu ambao mimi nishawahi kukutana nao, nishaiona shuhuda watu miaka 11, 15 afu wanarudiana tena. Sasa sijajua, wengi huwa wanasema kwamba wanaenda kulea watoto.
Wanalea watoto kwa mfumo upi? Ni zinaa inawasumbua. Ndio wanasema wewe ni mtu mzima. Nilikuwa nataka useme wewe ni zinaa inawasumbua. Ni zinaa inawasumbua. Wewe mwanamke, wewe mwanaume umeishi miaka 20 peke yako. Una maisha yana changamoto na Mungu yupo. Unamtaka mke. Neno la Mungu katika Wakorinto 7 mstari wa kwanza inakwambiaje? Soma Rusi. Inakwambiaje?
Wakorinto wa kwanza
7 inasemaje?
kuanzia mstari wa kwanza. Nasema basi kwa habari ya mambo yale mliyoyaandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Ni heri mwanaume asimguse.
Mwanamke.
Ehe, ila
Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
kwa unataka kurudiana na mmeo na mkeo miaka 20 kwa sababu ya nini? Sema, kwa sababu ya nini?
Ya zinaa.
Mimi sijaja kueneza zinaa.
Amina.
Umenielewa? Sijaja?
Kueneza zinaa.
Sijaja kueneza zinaa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
Amina.
Na mengine yote mtazidishiwa. Na ninasema hili ni agano langu. Mungu ananikatalia kabisa mimi kuingilia ya mambo ya kutafutiana wake.
Amina.
Umenielewa? Kwa sababu ya zinaa yako wewe ndo uje hapa kwamba nimempata Dorcas wewe.
Amina.
Lakini na mimi kama Mungu naweza kushauri.
Amina.
Lakini kwa sababu ya zinaa hutamheshimu mtume. Kwa sababu ya zinaa unachelewa. Kwa sababu ya nini?
Ya zinaa.
Kwa sababu ya nini?
Ya zinaa.
Kwa hapa tunataka kusema mimi sihubiri injili za miemko. Kama uliachana na mume, acha njoo ndoa. Ndoa inakusumbua, tunataka kutengeneza amani. Wewe uliachana na mke, huyo mke huko amekaeje miaka? Wewe mwanamke uliachana na mume miaka 20, anaishije? Kwa mnarudi na maisha hivi ambayo hata madhabahuni Mungu aweza akakuponya.
Sababu uliyataka.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Fanya ibada za Mungu.
Amina.
Fanya ibada Kwa hiyo Dorcas, sasa una shida gani?
za Mungu. Ah, mimi sina shida.
Jibu kwa niaba ya wengine, una shida gani?
Ah, mimi sina shida.
Kwa hiyo unawashauri walio kama wewe, unawashauri?
Ah, mimi nawashauri watulie tu. Mimi nawashauri watulie.
Wasirudiane na Baba Boniface.
Ah, yule mbona alishaenda?
Anarudi. Si ndio swali lako?
Ah, mimi sina mpango wa kumrudisha.
Eh?
Alishaenda.
Yaani unaanza kama vile vibao wanabandika mama mganga anarudisha wachumba waliopotea. Sina ibada hizo mimi.
Amina.
Sina?
Hizo ibada.
Mimi nakuita uje hapa umjue Mungu huyu.
Amina.
Kama ulitengana na huyo mume, achana nayo. Amina.
Amina.
Amina. Kuna swali pia la Samuel anatokea Magoda. Anasema, sana watangazaji, mtume nina swali. Wazazi kama hawajaokoka wakikulani na ukapata laana, hiyo laana inatoka wapi ikiwa hawajampokea Kristo?
Sasa umepateje laana? Aulize vizuri swali. Wazazi ambao hawajaokoka lakini wewe umeokoka katika roho na kweli, hawawezi wakaachilia laana na laana ikakupata. Lakini huyu mtu kutoka Magoda, yeye amejihakikishia amepata laana ya wazazi wake wakati ameokoka. Wewe utakuwa hujaokoka. Ila kwa swali lako tu nikusaidie. Maana hapo amekosea tu labda kuuliza. Naomba niwahakikishie watu. Mzazi ambaye hajaokoka hawezi akaachilia laana kwako wewe. Kwa nini mzazi ambaye hajaokoka hawezi akaachilia laana kwako wewe ambaye umeokoka? Ni kwa sababu kinachotamkwa, kinachotoa laana kwa mzazi wako ni miungu. Yesu ambaye ni Kristo ambaye umebeba wewe hajawahi kulaaniwa na akapokea laana. Kwa ukiona wewe umeokoka afu unapokea laana, yaani mzazi wako hajaokoka anaambia kesho unakuwa unakuwa kichaa na kweli unakuwa kichaa, yaani wewe huna Kristo.
Amen.
Tena umwambie hivi kwamba wewe ndio hiyo ukichaa kesho tunaukuta kwako. Kwa sababu yeye hana nani?
Kristo.
Lazima ukichaa ufanyaje?
Umpate.
Umpate yeye. Kwa wazazi ambao hawajaokoka waliokuzaa hawana mamlaka na hawana nguvu yoyote mbele ya Yesu ambaye ni Kristo. Mbele ya Kristo eti wakulani wewe, kwa sababu unayeishi sio wewe kwa huo wakati, ni Kristo ndani mwako. Na Kristo sio mgonjwa, na Kristo apokei laana, kwa sababu laana zote zilikwisha wapi? Msalabani. Nguvu ipo. Kwa hiyo huyo mtu, huyo msikilizaji alipokee tu hilo kwamba wazazi ambao hawajaokoka hawawezi wakakulani wewe mtoto wao waliokuzaa ambaye upo chini ya kongwa la Yesu ambaye ni Kristo.
Amina.
Amina.
Amina. Lakini
Wanaotufuatilia lakini nini?
Amina.
Lakini nini? Unatangulia lipi?
Kuna maswali ya mada. Kuna maswali ya mada.
Wanaotufuatilia mtandaoni wanasema nini?
Kwa wanaotufuatilia mtandaoni, yupo Grace Mwansasu ambaye yeye amesema amina, pamoja na King Jage ambaye ni James Tweni Mwansasu anasema amina mtume. Lakini Faraja Mwansasu anasema amina mtume wa Mungu na kufuatilia kwa uzuri huku nikitafakari changamoto ya maisha yangu. Pamoja na Gladys Mwansasu anasema amina mtume wa Mungu kwa maarifa. Sholastika Mwansasu anasema hosana amina kwani wa Mungu na watangazaji hapo studio napata kwa uzuri, napokea maarifa kwako kwani wa Mungu nikiwa hapo Yelevale Njombe.
Amina.
Na Gloria Mwansasu anasema amina mtume wa Mungu na kufuatilia kwa uzuri kabisa, yupo pamoja na Tumaini.
Na Hadelihada Mwansasu yuko pamoja na nani?
Na Gloria Mwansasu yupo Tumaini Dispensary.
Hadelihada. Hadelihada. Gladys Mwansasu wako na Hadelihada Mwansasu.
Amina.
Wanatufuatilia. Yote haya kwa sababu sisi asili yetu ni upendo. Tunapenda kila mtu.
Amina.
Tunapenda kila mtu kwamba ameshiriki. Mnajua yote anayeshiriki ibada hizi za live kuna kitu anakipokea.
Amen.
Utii ni bora zaidi kuliko Manake Roho wa kweli wa Mungu niliyembeba mimi anafurahi kwamba kumbe nina watu wa Mungu ambao hawajaniacha peke yangu katika hii vita. Ndio maana mara nyingi huwa naagiza na kushauri kwamba ningependa ninapokuwa kwenye kipindi wanaomina waabudu halisi wote wa ukoo wa Mwansasu tuone zinatiririka, message zinatiririka zaidi ya 500, tuwaone humu. Manake Yesu ambaye ni Kristo anajua kabisa yuko vitani. Unajua watu hawajui hapa nilipo niko wapi?
Vitani.
Unapokuwa nyuma yangu wewe, yani manake shetani hawezi akakupata wewe.
Amina.
Kwa unaposhiriki live kwenye haya mahubiri, yani hakika umefungulia redio, yani Mungu lazima awe pamoja na wewe. Kwa tunapokuta mtu yuko pamoja na sisi afu hatajwi,
Amina.
Amina.
Amina. Lakini pia yupo Joseph Masimba ambaye anasema amina, pamoja na Frederick Rasmus anasema amina mtume, hakika tunapata maarifa makubwa sana. Pamoja na Hilda Mwansasu anasema amina mtume wa Mungu, hapo nimeelewa, laana haiwezi kunipata mimi niliye ndani ya Kristo.
Haiwezi na kuhakikishia.
Amina.
Unasikia?
Amina.
Unajua kuna neno humo watu wanasema eti baba na mama usipowasikia waheshimu usipowatii, wanasema usipowaheshimu, sijui wanasema viruga gani sio kwenye Pentecost huko.
Waheshimu baba na mama upate miaka mingi.
Waheshimu baba?
Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani.
Sawa, kuna mtu asiyemheshimu mamake? Kuna mtu asiyemheshimu babake? Asema wenyewe wenyewe.
Kwenye kuheshimu watu wanaheshimu.
Ila
Changamoto kwenye kutii.
na wengi wazazi wanaanza kutamka laana ni kwa sababu wanaona watoto hawajawatii, sio kwa heshimu.
Amina.
Naomba hapa tuwe makini sana.
Amina.
Naomba tuwe makini sana. Familia nyingi, wazazi wengi wanaamua kutamka laana kwa uzao wao ni kwa sababu hawajawatii, sio kwamba hawaheshimu. Na yote hayo ni kwa sababu ile miungu ndiyo inayotoa laana, haina ufahamu thabiti kwamba laana inapokelewa kwenye nini. Kumbuka wewe umeuliza swali la laana, limeongelewa nini? Utii.
Amina.
Utii sio heshima. Utii. Mheshimu babako na mamako. Hakuna sio waheshimu. Hata mimi tu nawaheshimu sana. Lakini babangu na mamangu kuwaheshimu kwao hawezi wakanifanya mimi niende kufanya ibada za kwao za waganga wa kienyeji. Sitawatii katika hilo.
Amina.
Mmenielewa tofauti wake hapo?
Amina.
Amen.
Sitawatii kwa hata nisipowatii katika hilo hawawezi wakatamka laana yoyote ikanipata mimi, kwa sababu anayeishi si mie, ni Yesu ambaye ni Kristo ndani mwangu.
Katika hilo.
Amina. Joseph Masimba ametoka wapi? Msamee Malila anatutazama. Wanaumina mko wapi? Mko wapi? Hawana smartphone, wanatawala na kumiliki, hawana smartphone. Hawa nao wasema wanaomina ambao waingii kutusikiliza hawajafungulia hata redio. Hawa sio kwamba waniheshimu, wananiheshimu ila sio watii. Na kama sio mtii kitatokea nini?
Laana.
Laana ni dhambi. Anapokuagiza mtume manake anakuagiza Mungu. Usipotekeleza lile swala wewe sio mtii, manake ni dhambi.
Amina.
Simba unayetufuatilia kwa upande wa Facebook, tuambie basi unapatikana wapi?
Watu wao wanasema wanapatikanika wapi? Ndo neema, ndo upendo wenyewe, ndo faraja yenyewe.
Amina.
Mimi ni watu wa Mungu.
Amina. Amina.
Hata kama wewe huna smartphone, situma ujumbe huko. Wanaomina tuko kama 500. Mimi ninapogundua wewe haushiriki kwenye vipindi na mimi nishughulike na wewe kwa ajili ya nini? Nenda shambani na karedio fungulia.
Amina.
Siete masiara. Tuache masiara. Tuko vitani.
Amina.
Kama tu mimi mwenyewe mtume natembea barabarani nimefungulia redio, uwe wewe. Uwe wewe.
Amina.
Laana kwako. Utii ni bora zaidi.
kuliko dhabihu.
Amen.
Moyo wako lazima utii Mungu, aujue, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho zako zote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Amen.
Hiyo ndio ibada ya kwanza na ndio amri kuu hiyo inayosimama, inabeba upendo.
Amina.
Kama unampenda mtume na Mungu aliyemtuma na mtume, lazima hutaona aibu popote kufungulia hii Homina Gospel Radio.
Amen.
Hutaona aibu. Wewe unaona aibu alafu unajifanya wewe ni wa Mtume Mwansasu. Wapi bwana wewe? Mnafiki tu wewe.
Amina. Joseph Masimba anasema yuko Mbeya.
Amina.
Ndiko anakotufuatilia.
Amina. Amina, amina. Mungu amtie nguvu pale palipopungua, hakika kwake patakuwa zaidi ya pale.
Amen.
Namhakikishia kwa sababu kuna imani, yuko Mbeya. Lakini wangapi mitandaoni kwa sasa wako live?
Kutosha.
Mpaka saizi ukapoteze muda wako dukani kwako, shambani kwako, ukafungulia Homina. Hapana, kuna kitu Mungu lazima kiachilie.
Amen.
Yoyote ambaye atamheshimu mtumishi wa Mungu lazima abarikiwe, kama si leo kesho.
Amina.
Kama si leo Kama si leo Inaonekana kuna tajiri mmoja ni bilionea duniani.
kesho. kesho.
Yule tajiri ni bilionea duniani, lakini ubilionea wake nikikwambia sasa chanzo chake, yani acha kabisa. Ukiweza kupata neema ya kuwaheshimu watumishi wa Mungu, hasa walio wa ukweli, hutaachwa hivi hivi.
Amen.
Yule bilionea duniani ni Muislamu, lakini alimuheshimu mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu wa miungu. Heshima aliyoitumia ilikuwa kubwa sana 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 tena sana. Mimi mwenyewe wakati naiona hiyo story, niliumia. Na niliumia ni toka juzi nimekaa na mwinjilisti Michael, nikawa namwambia kwa nini hili anga hawana roho ya kuwaheshimu watumishi? Sasa nikaenda kukutana na hiyo story jana, historia ya ubilionea wa hiyo bilionea Afrika. Yaani huyo mfanyabiashara ndio bilionea Afrika.
Amen.
Lakini ni Muislamu. Lakini neema ya ubilionea wake ulipoanzia, alimheshimu mtumishi wa Mungu. Kwa ukipata nafasi na neema ya kuwaheshimu watumishi wa Mungu lazima uvuke. Narudia tena, juzi nimelisema sana hili swala. Ni roho alikuwa anaugua.
Amen.
Watu hawana utayari wa kuwaheshimu watumishi wa Mungu zaidi ya waganga wa kienyeji. Huyo bilionea wanakuambia huyo mtumishi wa Mungu alichelewa ndege. Katika kuchelewa ndege, ndege ile imeondoka. Ndege ya pili ambapo ni ziada huwa zinabaki labda kwa wale waliochelewa, na yenyewe muda ukawa umeisha, siti zimejaa. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa na mgeni wake, mtumishi wa Mungu anayewahi ibada mkoa mwingine, nchi nyingine. Kwenda pale wanamwambia ndege zimejaa. Na ule mkutano wa injili kwenye hiyo nchi wanamsubiria yule mtumishi wa Mungu. Katika ile ndege, huyo ambaye sasa ni bilionea aliamua yeye aahirishe safari yake. Naomba unukuu vizuri.
Amen.
Yule ambaye leo hii ni bilionea aliamua kuahirisha nini?
Safari yake.
Safari ya kwake, ile siti yake, tiketi yake akampa yule mtumishi ili awahi kwenda kuhudumia mabilioni ya watu, akiwa ni mtu wa hali ya chini sana, ingawa ni mfanyabiashara alikuwa anaanza. Ndege nzima na watu na jamii nzima walishangaa. Akaambia kwa heshima ya kitumishi, ni mtumishi wa Mungu, anaenda kuokoa zaidi ya watu, biashara zangu mimi ni nini? Aliamua kuachia siti, yule mtumishi akapanda akawahi yule mkutano. Leo yule mtu ni bilionea
Amen.
wa Afrika nzima, lakini ni Muislamu.
Sidhani kama hiyo ibada angeifanya anayejiita Mkristo. Jana niliwadokeza, Wakristo asili yao ni faida. Wanatengeneza vikundi vya watoto yatima, kwa sababu nguzo rasmi ya Uislamu ya nne inasema kutoa. Wametega, wamenyanyua vinywa ili waje wapewe na Waislamu. Unataka kuniambia hiyo ndege hawakuwemo Wakristo mle? Nauliza swali. Unataka kuniambia hiyo ndege hawakuwemo Wakristo? Mkristo ni asili yake kutowaheshimu watumishi wake, na hiyo ni laana ya kutobarikiwa kwa kanisa. Ni laana. Laana mojawapo inayolitafuna kanisa ni kutoheshimu kwa watumishi. Mnahangaika, biashara zinashindwa kufunguka. Mnahangaika, ndoa zenu zinawasumbua. Magonjwa hayana suluhisho la uponyaji, ni kwa sababu hamna heshima. Yaani ukikutana na mtumishi unamwona kama ni mtu wa kawaida tu. Hebu angalia maneno machafu ya kukashifiwa watumishi yanatokana na nani? Na wanaojiita Wakristo. Muislamu huwezi ukamkuta akimkaidi mtumishi wa Mungu akimtukana ovyo hata siku moja. Hebu pitia mitandaoni huko, wanaotoa matusi na kuwakashifu na kuwadharau watumishi ni dini gani?
Wakristo.
Hii ni roho iliyotembea ndani ya kanisa. Hewa naye nisikiliza, hewa naye tufuatilia. Ukitaka upone tatizo lako, ukitaka changamoto yako ikuishe, beba roho ya kuheshimu watumishi, nyenyekea. Wewe ukitaka hata hizi ibada, hata kazi za Mungu hizi, utaka kuendesha nazo vizuri, kaa na Waislamu, sio Wakristo. Miungu na madhabahu zako watu wameokoka bado. Bado. Narudia tena, hiyo ndege unataka kuniambia waliokuwa wamepanda wote mlikuwa Waislamu?
Hapana.
Hawakuwemo Wakristo? Hawakujua thamani ya mtumishi wao? Kwa nini huyu Muislamu? Kuna siku Mungu atashuka, halafu mnaojiita Wakristo hamwendi hata mbinguni, Waislamu watakwenda kwa sababu ya tiketi moja tu. Huyo mtu nakwambia leo ni bilionea wa Afrika. Nilikuwa naisoma hiyo story, ni bilionea?
Wa Afrika.
Bilionea?
Wa Afrika.
Lakini kubarikiwa kwake kule, kubarikiwa kwake, chanzo chake aliliheshimu kanisa. Wewe unataka uniambia Kornelio alikuwa Mkristo? Soma vizuri hapo. Usinitazame, soma vizuri. Kornelio alikuwa Mkristo? Soma vizuri.
Mpagani.
Kwa nini aliliheshimu kanisa? Ana uwezo wa mtu ambaye ni Muislamu akaja kwenye kanisa akatoa pesa ya ujenzi, wazee wa kanisa tena wakaiba ile pesa isifanye kazi ya ujenzi. Heshima kwa kanisa, heshima kwa watumishi. Hewe kijana, hewe binti, hewe mama, hewe baba, tengeneza moyo wako kama Mkristo. Ukristo ni unyenyekevu. Huyu bilionea alibeba roho ya unyenyekevu, alinyenyekea kama Yesu ambaye ni Kristo alinyenyekea hata mauti. Maana alijiona yeye ni nani huyu bilionea kwa huo wakati, aliheshimu mtumishi. Unakutana tu na lijitu liko mimi linarahisisha tu, hosana hosana. Hofu ndani ya mtumishi haipo. Kimzoea sana mtumishi utafika kokote. Anayeishi ndani ya mtumishi wa kweli ni Mungu.
Ukimzoea sana Mungu utasugua magoti, hutakuja kupata lolote lile. Nauliza tena, kwenye hiyo ndege hawakuwemo Wakristo?
Walikuwepo.
Kwa nini huyu Muislamu? Wakristo asili yao hawana heshima, sio wanyenyekevu kwa watumishi wao. Hata Homina hapa, hata Homina mtumishi mtume wanamuona wa kawaida tu. Mtume amekuita mbele, anakuoji kitu, unaficha kitu. Mtume amemwita Dorcas, huyu Lucy kafanya hiki na hiki, unaanza kumfichia Lucy. Mnaleta mambo yenu ya mila na desturi, ujanja ujanja wa Kristo. Mungu anaona. Na baadaye unaanza kusema nilikuwa naogopa lawama. Hivyo una akili timamu wewe? Hiyo ni roho ya kanisa. Nimewaambia hivi, kanisa asili yake ni kutengeneza vikundi vya ujanja ujanja ili Waislamu waje watoe, wao waende wakale. Amina.
Amina. Amina Mtume, kuna maswali ya mada. Kuna maswali la Jumatano mada pamoja na siku ya Jumapili. Na siku ya Jumatano, swali la mada linahusu kwamba je, Yesu ni Mungu?
Je, Yesu ni Mungu?
Amina.
Ndiyo. Yesu ni Mungu.
Kivipi?
Kihivi hivi, si ni Mungu?
Kwamba kuna Mungu wawili, maana tunaambiwa Mungu ni mmoja.
Mungu Kwenye nini?
ni mmoja.
Mungu ni wengi sana. Si ndio maana huyu aliyenituma mimi ni Mungu wa miungu. Hebu wekeni lugha vizuri. Unajua kanisa huwa linawafundisha kwamba Mungu ni mmoja, linasimamia tu kwa imani ya Mungu wao.
Amen.
Lakini huyu Mungu aliye mmoja anashindana na nini? Anashindana na nini? Yesu ni Mungu. Nini kinachomthibitisha kuwa ni Mungu?
Amina.
Hilo ndio swali. Manake wewe unauliza hili swali mliweka kwenye mada ni kwa sababu nyinyi mnaamini Yesu ni mwanadamu. Ndio maana yake. Ndio maana mmeuliza hilo swali.
Amina.
Mmeuliza hilo swali kwa sababu nyinyi imani yenu mnaamini Yesu ni mwanadamu. Kwa leo hii mwanadamu tasemaje ni Mungu? Na mkaongeza kwamba eti Mungu ni mmoja. Kwenye nini? Mungu ni mmoja kwa imani yako wewe, lakini Mungu ni wengi.
Amen.
Ndio maana mi Mungu aliyenituma ni Mungu wa miungu. Tukumbuke Mungu ni mamlaka. Yesu sifa inayompa kwa yeye ni Mungu ni mamlaka na mifumo halisi aliyoishi nayo ya utakatifu. Ndio inayompa sifa Yesu
Amen.
kuwa ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Amen.
Lakini tukija kimaandiko, ni Mungu alikuja chini ya wanadamu.
Amen.
Pili, ukumbuke Yesu sio mwili, ni roho. Dorcas sio mwili, ni roho.
Amen.
Na tukumbuke jina Yesu lilitoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Mbinguni huko nani?
Mungu.
Kwa Mungu alikuja. Mungu alikuja akazaliwa kama mwanadamu ili muweze kuishi naye.
Na mbinguni alibaki nani?
Alibaki Mungu. Kwani Mungu nini? Ni mamlaka.
Amen.
Mamlaka yaliendelea kuwepo. Kama mnanielewa? Mamlaka yaliendelea kufanyaje?
Kuwepo.
Kuwepo na yanatenda kazi. Kwani mbinguni ni wapi? Mbinguni ni wapi? Ondoka mwilini, mbinguni sio huko juu.
Mamlaka popote yalipo ya kiungu ni mbingu.
Amina.
Umeelewa? Ni mahala pale.
Amina.
Kwa hiyo Yesu, kwa mada yenu, naomba mimi nihitimishe. Yesu ni Mungu. Ni Mungu tu kwa ufafanuzi kwamba Mungu kama roho alikuja chini ya wanadamu, akazaliwa kama mwanadamu na akaja na hilo jina kwa sababu mwanadamu katikati akapewa jina la nani? La Yesu kama mwanadamu. Lakini ndo Mungu yule yule. Na uthibitisho kabisa wa Yesu kuwa yeye ni Mungu ni mifumo ya maisha aliyoishi. Umewahi kusoma wapi Yesu amewahi kuoa?
Hapana.
Mungu amewahi kuoa?
Hapana.
Dorcas amewahi kuolewa? Yesu amewahi kuoa?
Hapana.
Yesu amewahi kuugua?
Hapana.
Mungu amewahi kuugua?
Hapana.
Yesu amewahi kufufua?
Amina.
Mungu
Amefufua.
Sasa kama Yesu alifufua, kwani asiwe Mungu? Kilichokuwa kinatenda kazi ndani ya Yesu ni ile roho ambaye ndio Mungu.
Amina.
Na kinachomthibitisha huyu Yesu kuwa ni Mungu ni kile ambacho kilimpa nguvu ya kufa na kufufuka, kuishinda mauti. Hebu niambie, kuna mwanadamu ambaye kuishinda mauti?
Hapana.
Muhammad alishinda mauti?
Hapana.
Musa alishinda mauti?
Hapana.
Petro alishinda mauti?
Hapana.
Hapana.
Wapi mmekuuliza swali kwamba Petro ni Mungu?
Hapana.
Prophet B. Joshua alishinda mauti?
Hapana.
Sio Mungu. Ila aliyokuwemo ndani ya Prophet B. Joshua alikuwa ni Mungu. Ndio maana leo hii scoa inaendelea, watu wanafufuliwa.
Amina.
Naomba nielewa.
Amina.
Yesu kama mada yenu ilivyosema, je, ni Mungu? Ni kweli Yesu ni Mungu kutokana na maisha aliyoyaishi ni tofauti na maisha ya wanadamu. Ndicho kinachompa sifa ya Yesu kupewa nafasi ya kuwa ni nani? Ni Mungu. Moja wapo, hajawahi kuoa. La pili, kazi zake alizozifanya, nguvu yake, alifufua wafu, aliponya watu.
Amina.
Sifa ya mwisho ni pale yeye alipokufa na akafufuka, alishinda nini?
Mauti.
Naomba niambie mwanadamu ambaye amekuishinda mauti.
Hayupo.
Ni nani peke yake?
Yesu.
Kwa nini Yesu? Kwa Yesu simchukulie kama mwanadamu. Alikuwa ni Mungu aliyeshuka chini ya wanadamu ili aishi nao kimwili. Kuna hili neno linasema hivi, neno la Mungu hivi. Unasema, unasikia mtu wa Mungu?
Amina.
Yaani nafsi ya Yesu ambaye ni Kristo, nafsi yake ndio inomthibitisha kuwa ni Mungu.
Amina.
Matendo yake. Kwanza tusiende mbali. Soma vitabu vyote vya manabii wa kale, utabiri wao umekuja kuangukia katika maisha aliyoyaishi Yesu. Na ndio maana akaitwa Kristo mkombozi. Na mkombozi wetu sisi ni nani?
Yesu ambaye ni Kristo.
Mungu. Ni Mungu. Mungu. Neno, hebu soma hata soma Mathayo 1:23 inasemaje?
Amina. Mathayo 1:23.
Ehe.
Inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja naye.
Ehe. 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 Sasa kwa nini hamtaki Yesu aitwe Mungu? Dorcas? Kwa nini?
Basi Mungu alisema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee.
Sawa. Hebu funguka ufahamu, nimekwambia Yesu ambaye ni Kristo amerejea. Ni nini?
Ufahamu.
Mungu ni nini?
Ufahamu.
Shetani ni nini?
Ufahamu.
Atakukatalia hapa shetani. Na ukimfuata shetani na ndio ufahamu wako utaangamia.
Amina.
Neno La Mungu linasema hivi. Linasema hivi. Linasema hivi. Yaani kuzaliwa kwake Yesu lilikuwa ni kusudi la kushuka kwake Mungu kutengeneza jumuiya katikati ya wanadamu.
Amen.
Kumbuka nimesema lengo na kusudi la kuzaliwa kwake nani?
Yes.
Ambaye ni nani?
Ni Kristo.
Ambaye ni Emanueli.
Amen.
Na maana Emanueli ni nini?
Mungu pamoja nasi.
Mliishi naye hapa. Kwa sasa unaweza kaafiki kwamba Yesu ni Mungu.
Kwa kuwa yeye ni Mungu pamoja na wanadamu, ni Mungu.
Kwa ufupi tu, wala tusiende mbali. Yesu ni Mungu. Na kinachompa sifa ya kuwa ni Mungu, maisha aliyoyaishi.
Amen.
Lakini katika mifumo ya kuzaliwa kwake, na alizaliwa tofauti na wanadamu. Amina. Asiyenielewa kuna siku atanielewa, siku ambapo ufahamu wake utakuwa umefunguka.
Amina.
Lakini Emanueli, Mungu pamoja Hebu rudia tena kaandiko.
na sisi.
Nasema tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi.
Nafsi ya Yesu ambaye ni Kristo kushuka hapa chini, alikuwa ni Mungu mwenyewe anashuka sasa, anawajilia wanadamu kwa ajili ya kuja kuwakomboa, kwa ajili ya kuja kukaa nao, kwa ajili ya kuja kutatua matatizo yao. Kwa naomba uamini na ujue hilo. Kwa Yesu alikuja ndo Mungu mwenyewe. Kwa Yesu huyu unaomsoma ni Mungu. Amini kwamba alikufa na akafufuka, mpaka sasa anaendelea kufanyaje? Kutenda kazi. Amen.
Amina. Amina. Lakini kuna swali la mada ya siku ya Jumapili ni kwamba inahusu lengo la mtu kufunga ni nini?
Lengo la mtu kufunga.
Amina.
Anataka akonde sana. Si ni mtu ambaye ana lengo la kufunga. Kila mtu kwa nini anafunga? Ni yeye na Mungu wake amesikia sauti ni kwa nini afunge.
Amina.
Lakini mifungo faida yake, hilo tunaweza tukaelezea vizuri labda angalau kidogo, kwamba kufunga nayo ni nguzo yenye ibada muhimu katika nini? Wa Kristo.
Amen.
Kwamba katika vita ya utumishi wa kupambana kiroho, ibada ya mfungo ni muhimu sana. Kwanza, ibada ya mfungo inampa nafasi Mungu, au inakupa nafasi wewe mwanadamu katika ulimwengu wa roho kutulia na kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Lugha rahisi, mifungo faida yake inakupa utulivu wa kusikia sauti ya Mungu. Ufanye nini? Unatakiwa kufanya nini? Kwa lengo la mtu yote unamuona anafunga, sijui lakini wengine, lakini mfano ukinisikia mimi nafunga mifungo, nafunga mifungo ili niweze kumsikia sauti Mungu, ili nisikie nifanye nini katika vita ya ibada ninazoenda nazo.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Simeuliza lengo.
Amen.
Mimi lengo la mifungo ambayo nilikuwa naifunga na ninaofunga ni kwa sababu ili niweze kupambana vizuri na hii vita. Ni manake roho wa ndani mwangu anayepambana hii vita awe na nguvu iliyo kubwa, au lengo kubwa na uwa mwili. Kwa nini unafunga mfungo?
Amen.
Kufuatana na wewe umesikia nini na umelenga nini kwa ajili ya nini. Lakini mifungo iliyo mingi ya kwangu mimi, nafunga kwa ajili ya kumpa nafasi Mungu ili niweze kusikia hii vita iweze kuwa na ushindi.
Amen.
Amina.
Amina. Mtume, naomba niongeze swali. Ni kwamba sisi tulio wana wa Mungu ni kwamba kuna ibada hizi za mfungo. Je, shetani pia na watu wake kuna ibada za mfungo?
Usikie watu huko wana Kwaresima. Usikie hizo Kwaresima. Si unasikia watu wanafunga. Waangalie matendo yao. Kwani kinachowakilisha kwamba we ni wa Mungu au ni wa shetani ni nini? Si matendo yako. Kwa hiyo usione mtu anafunga ukajua eti ndio wa kiroho sana huyu. Kufunga sio kwa wa kiroho bwana. Sikudanganye mtu. Sio kama nimekujibu sahihi.
Amina Mtume, mimi nina swali na swali langu kwamba kwa nini kuna madaraja kwenye mifungo, kwamba mwingine labda anaweza kufunga masaa 12, mwingine 24, mwingine 3 kavu, mwingine 7, kuna 40. Kwa nini kuna madaraja?
Ni mfumo tu wa namna ya kupambana, kiwango cha namna cha kumsikia Mungu. Ndio maana tunasema usifunge mfungo kwa sababu wewe umeiga kwa Dorcas. Sikia sauti. Kwa mfano mimi maisha yangu baada ya kubaki hivi tulivyo kwa sasa, mimi sauti nilionayo ya mifungo ni kila mwezi natakiwa kufunga tatu kavu.
Amen.
Kila
mwezi
natakiwa kufunga Kila mwezi.
tatu kavu.
Ni sauti ya Mungu wangu. Ili Mungu wangu aweze kufanya kazi, apambane na hii vita, lazima niingie tatu kavu kulingana na uhitaji wako. Kuna mengine sio lazima ufunge.
Amen.
Tunamalizana juu Kwani saizi siponyi watu?
kwa juu. Naponya.
Mbona sifungi tatu kavu, nafunga kwa masaa 12? Lakini maisha yangu mimi, yani sheria yangu na kanuni yangu, kwa ibada nilizonazo mimi kila mwezi natakiwa kupiga tatu kavu. Saizi nimezuiliwa kwa sababu ya ubize, kwa sababu mifungo sio ya kuwa juu juu.
Amen.
Kwa sababu ya kazi ya wapi?
Ya Mungu.
Kama kungekuwa na mzigo ambao ni mkubwa, lazima angenifungisha hiyo tatu kavu. Kwa ni yeye Mungu anayejua. Kwa hiyo usiige tu kwa sababu Yesu alifunga 40. Una nini hilo eneo? Prophet TB Joshua wakati anaitwa na kutumwa na Mungu, kabla hajaanza ibada aliambiwa afunge 40 kavu. Ni kulingana na anga ambalo alikuwa anapambana nalo.
Amen.
Vita iliyokuweko mara pale, anatakiwa awe na kiwango cha namna gani cha kiroho. Baba wa watu anamaliza hiyo 40 kavu, ameshikiliwa kufika madhabahuni, kamkono kikaangalia utafikiri peni. Kuwawekea mikono watu anashikiliwa. Ndio leo mnaona mfumo wa huduma yake.
Amen.
Mimi katika maandalio ya ibada zangu ni kila siku ndani ya wiki nilikuwa napiga tatu kavu. Sikuambiwa 7, sikuambiwa masaa 12, sikuambiwa 40. Tatu Kila siku.
kavu.
Nikimaliza tatu kavu naingia tena. Nikimaliza tatu kavu naingia tena baada ya siku moja. Naingia tena. Kwa ndani ya miaka
mitatu.
Wenye kusema na ukimwi walisema, afu mama mtume ananenepa. Wakikutana nao utasikia bwana mkapime. Si unajua wana wa Adamu hawa?
Amen.
Utasikia huyu jamaa, si mkapime. Tukimwona jamaa mbona amekwisha? Sio kwamba mimi nilijipangia niwe na ibada za namna ile. Hapana. Nilikutana na padri mmoja, ni rafiki yangu, muda mrefu tulipoteana. Nilipoingia kwenye utumishi alikuwa hajui, ila alikutana na mimi nikiwa nimekwisha je kutokea. Alidondosha chozi akaingia mfukoni akatoa lateni bwana. Pole bwana, nitakusaidia saidia Mungu angalau anashindwa hata kuniangalia wapi? Anajua mimi tayari naumwa. Lakini yote anataka kuyasema kwamba Mungu yeye anakupangia aina ya mfungo, gharama yake kulingana na aina ya vita unaenda kuifanya eneo husika. Ndani ya hiyo miaka mimi nimesota na hiyo mifungo ya tatu kavu. Kwa nini siambiwe kama Yesu alivyofunga 40? Kwa nini siambiwe kama Prophet B Joshua alivyofunga 40? Kiwango cha namna ya kazi ulivyo Mungu anataka kutumia. Kwa mifungo, idadi ya mifungo ya siku au wiki inafuatana na Mungu. Yeye ndo anayesema, sio wewe ujipangie. Eti unaiga kwa sababu Dorcas anapigaga 8 kavu. Dorcas nasikia anapigaga 8 kavu. Mtume natapika. Sasa ujala afu natapika nini? Amina.
Amina. Amina, asante.
Amina. Mtume, karibu kwa ajili ya ujumbe wa leo kuhusiana.
Ujumbe wa leo Roho ametaka unaishia hapa hapa. Nadhani hiki ambacho kiliandaliwa kwa siku ya leo ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho Roho wa kweli wa Mungu amekiachilia kwenye hili anga, hasa heshima kwa watumishi.
Amina.
Tukiweza kupona tukapokea roho ya kuwaheshimu watumishi, tutabarikiwa sana. Tukipokea roho wa kuwanyenyekea watumishi, tutabarikiwa sana. Kanisa la Kristo limenyang'anywa na kuporwa roho ya kumtumikia, ya kumnyenyekea Yesu ambaye ni Kristo. Ninaposema unyenyekee kwa mtume wako, sio kwamba unaninyenyekea mimi. Mtume ni roho. Kama umeamini kwamba huyu mtume katumwa na Mungu wa miungu, ndio Kristo mwenyewe anaishi ndani mwake, ni wajibu wako kumnyenyekea.
Amina.
Nimewaambia kwamba huyu Muislamu amekuwa bilionea Afrika. Kilichomfanya awe bilionea Afrika ni unyenyekevu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kornelio alibarikiwa duniani ni kwa sababu alilinyenyekea kanisa. Biblia imeficha mengi tu katika maisha ya Kornelio. Yalionekanika aliheshimu katika mali zake, aliheshimu kanisa, aliwaheshimu watumishi.
Amina.
Neno la Mungu linasema palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio. Kaisaria ni kiongozi huyu. Unaposikia neno Kaisaria ni waziri mkuu, ni kiongozi wa serikali.
Amina.
Alikuwa mnyenyekevu kwa watumishi wa Mungu. Waangalie leo viongozi wa serikali mbalimbali hawana unyenyekevu kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanaonekana ni wa kawaida. Lakini kesi nayo ya watumishi na serikali ni kwa sababu watumishi wamezini. Utakuja kunielewa maana ya kuzini. Wamezini na viongozi. Maana yake wengi wanajiita ni watumishi wa Mungu, kumbe sio watumishi wa Mungu. Kwa hiyo viongozi wengi wanashindwa kuheshimu watumishi wa Mungu kwa sababu wanakutana kwenye ibada zao. Lakini ili taifa liendelee, ili taifa libarikiwe na watu wake wabarikiwe, heshima kwa watumishi wa kweli wa Mungu ni kitu moja muhimu sana.
Amina.
Na taifa letu limepokea hiyo laana. Na hii laana inazunguka hadi kwenye makanisa na watu wote. Watu leo hii mwanzo anapoenda kwenye kanisa fulani, kwenye huduma fulani, mwanzo ni mnyenyekevu sana, lakini roho ya mazoea inaingia. Ukitaka kuangalia hata kwenye taifa letu, wazee wa vimila, waganga wa kienyeji ndio wanapewa sana vipaumbele kuliko watumishi wa nani?
Wa Mungu.
Lakini watumishi wa Mungu tuna makosa, tulio wengi tumezini na viongozi. Manake viongozi wanatujua tabia zetu, sisi sio watumishi wa kweli wa Mungu. Kwa kama na wewe unamjua Mtume Mwansaso sio mtumishi wa kweli wa Mungu, usimuheshimu, utakuwa unapoteza nini? Lakini kama umeamini kwamba Mtume Mwansaso ni mtumishi wa kweli wa Mungu, ametumwa na Mungu, ana dhamana ya maisha yako ya kiroho, nyenyekea sana, utavuka.
Amina.
Utavuka. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Narudia tena kusema, kama mtumishi GK Mwansasu unaamini kwamba kweli ni mtume aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya maisha ya kiroho ya wana wa Adamu, mataifa yote, nyenyekea, utavuka. Lakini kama huna hiyo imani, utapoteza muda. Kwa unyenyekevu ni silaha pekee katika sanduku la agano ambalo lina uwezo wa kukupa ubilionea, Lina uwezo la kukupa cheo, lina uwezo wa cheo chako kikadumu. Hata wangeandamana vipi hawatakutoa madarakani, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Imanueli yuko pamoja nasi.
Amina.
Kwa ningependa watu watambue na watu wajue, wapokee roho iliyobeba sanduku la agano ambayo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ndani yake unyenyekevu ni silaha pekee. Ukiwanyenyekea watumishi wa kweli wa Mungu, kuna thawabu kubwa sana. Tunamwona Kornelio. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, jemedari wa kikosi kilichoitwa Kitalia. Jemedari, mkuu wa majeshi huyu, mkuu alihubiri Injili.
Wa kikosi wa majeshi.
Kwani asibarikiwe? Huyu ni mkuu wa majeshi wa nchi husika. Alimpokea Yesu ambaye ni Kristo, manake alithamini. Mtu mtaua, alikuwa mtakatifu, mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote. Tukiwazoea sana watumishi wa kweli wa Mungu, tunapoteza mbaraka wa familia zetu. Naamini katika ujumbe wa leo unabeba sana hiyo silaha. Lakini ngoja tudokeze tu kidogo kwamba madhabahu za ukoo ndio chanzo cha haya yote.
Amina.
Watu hawako tayari, taifa haliko tayari kuwathamini watumishi wa Mungu wa kweli. Ni kwa sababu kuna roho za madhabahu ndizo zinazoshikilia. Ndio maana kuta taifa linathamini waganga wa kienyeji, linathamini wazee wa vimila. Ni kwa sababu Kristo hana nafasi katikati yao. Aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo, yaani mtu yote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo huwa zinamsababishia bahati mbaya kwenye maisha ya kwake.
Amina.
Usipokuwa na thamani, usipowathamini, usiponyenyekea mbele ya watumishi wa Mungu, serikali hiyo itaharibika, nchi hiyo haitakuwa na neema, familia haitakuwa na neema. Ninapojadili serikali ni familia ndani ya mtu. Mmenielewa?
Amina.
Tusimame vizuri na Mungu kwa imani ya kiwango cha hali ya juu, unyenyekevu. Nini? Unyenyekevu. Hii miungu inachokifanya inashika roho ya kunyenyekea mbele ya watumishi, kuwadharau watumishi, laana inakuwa imetua. Kwa hata taifa letu kwa ujumla, ningependa tumuombe sana Mungu aachilie roho ya unyenyekevu ndani ya kanisa ili taifa letu liweze kufunguliwa. Kwa mtu yoyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo huwa zinamsababisha bahati mbaya kwenye maisha yake. Mnaona? Bahati mbaya unaoipata kwenye maisha yako, mipango yako inashindwa kukamilika, ni kwa sababu umekosa hicho kitu. Tumemwona yule tajiri bilionea Afrika, ni Muislamu, lakini unyenyekevu wake kama Kornelio jemedali mkuu wa majeshi alivyofanya, viliweza kuwainua zaidi. Kwa ukitaka maisha yako yainuke, ukitaka uongozi wako uinuke, heshimu sana eneo hili. Ni Kristo amenituma niyaseme hayo kwa siku ya leo. Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho.
Ni upendo.
Ni upendo.
Upendo ni maisha na maisha ni upendo.
Amina. Amina.
Mimi ni mtume niliyetumwa. Katika kutumwa kwangu nimebeba sanduku la agano. Upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tukinyenyekea sana mbele zake Mungu, mbele za watumishi wa Mungu, tutabarikiwa. Laana itaondoka katikati yetu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, nasema asante ni kwa kuwa ulikuwa pamoja na mimi. Naamini hii vita ina utukufu kwa ajili ya ushindi wa jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Kila mmoja aliyeweza kusikiliza ujumbe wa leo ambao umeachiliwa kwa nguvu ya Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, hakika yakatokee mabadiliko. Shetani hana nafasi. Kristo amerejea. Katika urejeo, naamini kila mmoja aliyeamini, kila mmoja anayenyenyekea kanisa, kila mmoja anayemnyenyekea Mungu, kila mmoja anayenyenyekea madhabahu, anayemnyenyekea mtumishi, mtume GK Mwansasu, Mungu naachilia nguvu ya kubarikiwa kwa sababu ni asili yako. Kornelio alibarikiwa, yule mfanyabiashara alibarikiwa kwa sababu alinyenyekea magotini mwako. Baba, kaachilie mbaraka ulio mkubwa, kafungue malango, kawe ni mpenyo wa moja kwa moja. Ninapoondoka mara hapa, ondoka pamoja na mimi, lakini kila familia ikabebe unyenyekevu kwenye kanisa. Unyenyekevu ni silaha ya kubarikiwa.
Tunashuhudia kwa Kornelio, tunashuhudia kwa huyu mfanyabiashara alinyenyekea. Huyo Mungu ni asili ya kwako. Kaachilie popote unapoona pana roho ya unyenyekevu, natamka tena, kaachilie mbaraka wa kiuchumi, kaachilie malango ya kiuchumi katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amen.